الحمد لله الذي جمع في الأصلين ومعادلهما الثالث علاج الأوائل والأواخر وأساس العلم لكل أمر باطن وظاهر، والصلاة والسلام على سيد المباهج والمفاخر محمد بن عبد الله رسول الله الموهوب من ربه أفضل العلوم، أفضل المعارف وأشرف العلوم، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه أهل الشجاعة والفهوم وعلى التابعين لهم بإحسان إلى يوم اللقاء المعلوم. أما بعد، فيا رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من lisani yafqahu qawli. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Baada ya kumhimidi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehema na amani mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam, tunaendelea kukumbushana masala mbalimbali ya dini yetu, na hususan kwa siku yetu hii ya leo Alhamis, huwa tukisomeana masala yaliyopo katika fiqh tahawulat, namna au ufahamu wa kubadilika zama na hali zetu, ili tuweze kujimeneji tuende vizuri. Tumejaliwa jana pia kusoma hadithi ya pili inayoashiria kwamba amali ndio kitu kikubwa katika kubadilisha hali. Kama hakuna utendaji, hali hazibadiliki. Kwa hiyo tujikata kwenye mifano yetu ya kidunia, tunaona ukishatenda ndiyo kitu kinabadilika, lakini kama hujatenda unaongelea tu na unatoa mawazo, unatoa fikra tu, lakini hakuna ile implementation, inakuwa kitu hicho hakiwezi kutokea. Kwa hiyo Mtume swalla salam katika hizi hadithi mbili tulizosoma wiki iliyopita, tulizosoma jana, zinaashiria kwamba tujikite sana kwenye utendaji, enyi ndugu waumini. Kwa hiyo sasa leo tutaangalia ishara ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa hadithi hizi mbili. Tutaangalia darasa yetu ya leo ishara zinazopatikana katika hizi hadithi mbili, kwa sababu kila kitu katika dalili kinatuashiria sisi kitu fulani. Ukisoma Qur'ani kuna ujumbe unaopata kwa aya maalum, kwa neno maalum. Ukija katika hadithi za Mtume sallallahu pia kuna hadithi kamili, nusu ya hadithi, au katika neno la hadithi kuna ujumbe tunaupata. Sasa ujumbe kama huo tutakuwa tuufanyie kazi. Kwa hiyo kipengele cha leo tulikuwa nacho ni ile isharatu nabawiyya ila ma yahullu bil umma inda inqita'i al-a'mal. Ishara ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ndani ya hizi hadithi mbili ya kwamba yale yatakayowafikia umma, yale yatakayowapata umma wetu huu, ummatu Muhammadia, yatakayowapata inda inqita'i al-a'mal, pale wakati ukata nini? Ukata matendo, wakata nini? Utendaji. Yakishaanza kukatika matendo, maana yake kwamba tushaharibikiwa tena. Kwa hiyo Mtume sana anatoa ishara kwa hizo hadithi kwamba mafanikio yetu katika kutenda. Leo tuna program nyingi sana, tunafahamu Qur'ani yetu imetuhimiza vitu vingi, imetuhimiza utoaji wa zaka, imetuhimiza usaidiaji watu wasafiri, umetuhimiza mambo ya kuangalia mayatima, umetuhimiza mambo ya kusoma, umetuhimiza vitu vingi. Lakini kwa kuwa hakuna utendaji, basi unakuta wachache, mmoja wawili basi. Na ilikuwa kwamba inatakiwa umma uwe kwa nguvu, kwa sababu nini? Liyudhhirahu wala dini kule, ili ipate kuzishinda dini nyingine zote. Sasa ishara ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa umma huu, kwa kule kukata matendo, binqita' bil amal, kukata ile matendo, Mtume ndo akatwambia hivi kwamba hawatokuwa hao watu isipokuwa wanasubiria hatari. Ndo akasema hal yanzuruna inda inqita'i al-mubarak al-amali, hivi wanasubiria kwa katika hizo amali jambo gani wanasubiria? Wanasubiria illa umuran khatira, wanasubiria isipokuwa ni mambo Ya hatari, ni mambo makubwa magumu. Wa shu'unan, na wanasubiria pia mambo tudabbaru fil khafai dhiddakum, mnasubiria mambo ambayo yatakuwa yanapekeshwa kinyume kisirisiri, mnasubiria mambo ambayo yatakuwa yanapekeshwa kisirisiri dhiddakum, kinyume chenu nyinyi, fi kafati shu'unikum, katika mambo yenu yote. Ndio leo ndo hali yetu tulionayo, mambo yanakwenda kisirisiri kwa wale ambao wenye nia sio nzuri na jamii zao na imani zao. Kwa hiyo utakuta mambo yanakwenda katika mwelekeo sio sahihi. Ndio sasa kwamba hakuna cha kusubiri kwa wale wanaoacha amali, matokeo yake ni hayo kwamba waje katika mambo makubwa, mambo magumu, mambo ya tabu, mambo matatizo, na kuwapa nafasi wengine wafanye mambo yao kisirisiri, watudamili sisi. Sasa Mtume sasa katika hadithi kana yushiru dhimnan ila siyasati shaitan, kwa hadithi hizi mbili kama kwamba anatuashiria Mtume sasa tuijue ile mifumo ya kishaitani. Shaitani mara nyingi sana anapenda majadiliano. Shaitani anapenda kusema kutoa hoja, wewe bwana unafaa, wewe bwana kadha, umenyosha kidole, umechezesha, wewe huku umefanya hivi, umesoma maulidi hujasoma, tuko hapo. Sasa hiyo ni mifumo ya nini? Mifumo ya shaitani. Sheikh Atabia kaannahu yushiru, kana kwamba anaashiria dhimna ila siyasati shaitan, miongoni mwa yale apekeshao shaitani wa atba'ihi, na wafuasi wake, wa malaihi, na wafanyakazi wake, alladhina ya'maluna ala ihtikaki shu'ubi, wale watu wake ambao watu wanaofanya ajenda, wanatumikia ajenda za Iblisi, wao siku zote wakataka kulisugua sugua na kulifanyia dhulma nini mataifa mbalimbali. Wanaifanyia dhulma kwa kitu gani? Bitajwii, kwa kuwatia njaa, ili wao wape msaada wakubalia yao, kwa sababu ndio njia za Dajjal hizo. Ad-Dajjal akija atapewa uwezo mkubwa sana wa mali, kiasi ambacho kama inavyosema takriban haizidi siku 40 ataathiri watu wengi sana kwa sababu ya njaa iliyokuwepo. Sasa na wao hawa katika wafuasi wa mashaitani pia wanatumia mifumo kama hiyo. Kwanza wanafanya nini? Bitajwii, kuwatia watu njaa. Leo mnaona leo wanafaradhisha vitu vigumu, hata zile dola zisiweze kuendelea. Hiyo kwa ngazi ya juu. Kwa ngazi ya kati pia wako watu wawafanyia ugumu hata wafanyakazi wao wasiweze kuendelea. Na wale watu wenye uwezo mara nyingi sana wafanyakazi wao wakionekana wameendelea kidogo tu, basi kashaona hamfai. Hii ni hali ambayo ni katika siasa shaitani tunaishi zama zetu, kwa sababu kitu tunachosoma ni fiqh tahawulat, kufahamu namna gani yale mabadiliko yalivyo. Yaani inatakiwa siku zote mtu awe chini yako, au wewe unamsaltisha, au unaweza kumwamuru. Akianza kidogo namna ya kujikwamua, na ndio Uislamu unataka hivyo, siku zote tusiwe chini, muumini zote atakuwa apande, basi ishakuwa ni shida. Njia za kishetani kwanza, bitajwii, kumtia mtu njaa, yani kutompa mambo yake kwa ukamilifu ili apate siku zote anakutajia wewe. Kisha atarwi', wanatumia njia ya pili kuwatia vitisho, kuwatia hofu, kuwatia woga. Leo utaona mataifa makubwa wahofisha wale wadogo, manyuklia manini wanamiliki wao, kisha wale wadogo sasa wasifanye chochote, maana tatishiwa kufungiwa benki yao, si watatiwa kadha wa kadha. Hivyo hiyo kwa standard ya juu. Kwa standard ya chini pia ni sisi pia tunatia na hofu kwa mtu anaona sasa hivi kama ilivyokuwa kule Yaman alipata kuuliwa mmoja katika masharifu wakubwa sana, alikuwa katika harakati za kuwaombea watu Mungu. Yani yeye Mungu alimpa wepesi na ilmu ya kwamba matatizo yale mashaitani si manini, ukienda kwake unaombewa unapoa. Watu wamezunguruka mahospitalini wameshindwa, wamezunguka mahospitalini wanapata tabu, ukienda pale Mungu anawafikia, wanapona, wanapoa. Basi aliuliwa bwana, anaba maarufu sana Habib Mihdhar, maarufu hichi kisa ya aliuliwa na watu ambao wanaona kwamba ile amali siyo sahihi. Kwa hiyo kwamba ukitaka kujua kwamba ni tarwii sasa, na mtu mwingine pia sasa atajifunga kuombea watu Mungu ni kama kitu kibaya, wakati dawa ya kumwombea mtu Mungu ni min dhimni dawa, kama wanavyosema ulama.
Ile kumwombea mtu, kumtoa mtu kwenye tatizo letu sisi tunasoma hizi dalili without pondering wala reflecting, ndo tatizo kubwa linalotukuta. Mwisho wake unaona kwamba yale mambo yako kinyume, kwa sababu tunapoambiwa man nafasa kurbatan min kurabi dunya nafasa Allahu kurba min kurabi al-akhirah, unafahamu vipi haditha? Au man yassara, mwenye kumfanyia wepesi mwenzie jambo lolote la kiduniani, Mwenyezi Mungu atafanya wepesi jambo la kiakhera. Tunafahamu vipi? Mtu ana matatizo kaja kaomba Mungu, ya matatizo yameondoka, yamekhafika, huyu mtu mbaya vipi? Basi bwana, wakapata na watu huko wakaja pale kwa Sheikh Muna Habibi Sheikh na nini, na wale alhamdulillah wenyewe wanakuwa wanajua Mwenyezi Mungu anawakashifia yale mambo. Ala inna awliya Allah la khawfun alayhim wala hum yahzanun alladhina yu'minuna billahi wal yawmil akhir lahumul bushra fil hayati dunya. Wanakuwa wanapewa ishara. Ndio hizi ishara tukizisoma katika hadithi na mingineo na aya tunapata ishara. Kwa hiyo alishajua wale wamekuja kwa lengo sio dua na ni mbaya. Kwa hivyo habibi, nataka tukae na wewe tuzungumze faragha kidogo, tuna matatizo na shida. Akaambia basi acha nitaraka dhuha, ilikuwa wakati wa dhuha kidogo. Nanyi kweni hapa, mimi nataraka. Basi alipotaraka wakamtia, wakampiga nini za mbavu, akafa. Watu wakatoweka. Yani ni vitu ambavyo havipo katika namna ambayo ya Uislamu. Hata kama mtu, manake hii Qur'an inatuambia la ikraha fi din qad tabayyana ar-rushd min al-ghayy faman yakfur bit-taghut wa yu'min billahi faqad istamsaka bil-urwati al-wuthqa la infisama laha wallahu samiun alim. La ikraha, hakuna kwamba lazima wewe uwe hivi. Alaika albalagh, bas mtume anaambiwa hivyo, wewe kazi yako ni kufikisha. Innaka la tahdi man ahbabta walakinna Allah yahdi man yasha. Wewe umuongoe mtu ambaye unamtaka wewe, bali Mwenyezi Mungu anamuongoa amtakaye. Wewe kazi yako ni kufikisha ujumbe tu, kazi yako ni kufikisha ujumbe. Bwana, hili jambo si zuri, hili jambo halitakiwi hivi, kwa dalili 1 2 3 4. Yule mtu kasikia, alhamdulillah, alhidayah min Allah wa tabligh minna. Tarwii, wanatumia njia za kuhofisha, yani kwamba wewe uwe dhaifu kwake yeye uogope. Atabia Sheikh kaannahu yushiru sallallahu alaihi wasallam ala hadhihi siyasati, yani za kishaitani. Kwanza wanakutia ni njaa, la pili wanakutia ni tarwii, kuwatia hofu, ya tatu at-tatbii, wanakufanyia mfano nyinyi mwe tabaa, mwe ndio wafuasi wao tu, msifanye jambo lenu mwenyewe, hamwezi kufanya mpango wenu mpaka wao watake, na kama utafanya kinyume chake utaona itakuwaje. Hili ndio jambo ambalo linawasibu watu wa zama zetu, kwamba wametwezwa na wale ambao wenye siasa tu shaitan. Kwa hiyo ndio maana wanatakiwa nini? Ukimbilie amal bil mubadala a'mal. Haifai ile ukahoja kufanya hivi, haitakusaidia chochote. Wewe mtu akwambia jambo hili halifai, wewe wakati unafanya khair basi. Wal amalu salih yarfa'uhu, Mwenyezi Mungu amali salih anainyanyua kwake. Kwa hiyo ndio kipimo unachokifanya wewe kina salah ndani yake, kuna benefits inapatikana. Basi hicho ndio kitu cha kufanya. Mtu kakubali, kapenda, hataki, ni yeye, kesho tutaenda kuhukumiwa. Lakini sasa ile namna kwamba fulani kashasema basi bwana mimi niachane nalo, si ataniona mimi mbaya, atana kadha kadha, ndio hapo inakuwa adamul ikhlas. Tunafanya kwa mambo ya nini? Ya ria. Na hiyo tutaka tuombe sana Mwenyezi Mungu atuepushe na ria, kwa sababu ria watu wengi ufahamu kama vile kufanya tu kwa ajili ya watu, ndio wanafahamu ria iko hivyo, kwamba kufanya kwa ajili ya watu ukawaonyesha viumbe ndio ria. Pia ria kuacha kufanya jambo la sawasawa kwa sababu kuhofia watu, kama alivyokuwa alivyotueleza Qadhi Iyad katika maana ikhlas, kwamba kule kuacha kufanya tendo pia zuri, jambo jema, jambo ambalo linakunufaisha kwa sababu fulani tu asikuone kwamba labda siku hizi umekuwa sufi, au kwa sababu asikuone siku hizi umekuwa wahabi, au sasa asikuone kwa sababu umekuwa kadha wa kadha. Kuliacha basi, hiyo ndio nini? Ndio ria yenyewe, kwamba huna ikhlas, unataka ufanye jambo lillah.
Aurad al-adhkari, dua, kukusanyika kumwomba Mwenyezi Mungu kwa pamoja ni dua, ni sehemu ya dua, na Mwenyezi Mungu zote anazipokea. Ukimuomba peke yake, peke yako atapokea, ukiomba pamoja na kundi atapokea, hakuna mushkila wowote. Riwaya na hadithi ambazo zimekuja, lakini ile namna nini kufanya wengine wafuate zao, tatbii. Kisha fanya nini? Tatwi', at-tatwi', kuwatweza nguvu sasa, kuwabebesha mzigo ambao wao hawawezi, ili tu uweze nini, uweze kuwatumia katika ile hali ilikuwa nayo. Kwa hiyo hii ni mifumo katika siasa tuna katika siasa za kishaitani, hata yataluqu riqabakum. Sheikh atuambia kwamba mpaka itafikia mahala katika kuzifasiri hadithi itakuwa wao wamekumilikisheni, wamezimiliki nyinyi shingo zenu, riqabakum, hamwezi kufanya kitu. Mtu akiwa amekuwekea nini katika upanga katika shingo hapa, wewe una nini tena? Maana inabidi wewe ukubali ile litakalo. Ndio kama leo walowezi wakitaka kuiba, basi wanakuja na zile ala zao wanakutishia, basi wewe utawaachia kile chombo, kwa sababu unaona bora chombo nitakitafuta mara nyingine, na uhai hautafuti mara ya pili. Kama sasa hivi pia kuna uharamia au watu kwenye mashughuli, unaambia sigari yako sasa imebana mtu, si ukitoka tu tayari, kwa sababu wale wanapokuja wanatarajia unao ufunguo wa gari. Kwa hiyo ukishakuja pale nje watakuondosha na kuwekea silaha, aendesha gari yako huko mbele wachukue. Kwa hiyo ni mambo ambayo yanayoingizwa na watu ambao wasiomkubali Mwenyezi Mungu, wanafanya siasa za nini, za kishaitani. Kwa hiyo anasema mpaka watamiliki ninyi shingo zenu, wa hadhirakum wa mustakbalakum, watamiliki mambo yenu ya sasa na mambo yenu ya baadaye. Fayajari'unakum ghussata alfaqri almunsi, hiyo fakri almunsi inayokusudiwa kwa mpaka itafika sasa nyie wanawafanyeni kwamba muwe katika sukosuko la ufakiri, ufakiri wa kufikiri, ufakiri wa akili, ufakiri pia wa maisha. Ni wafakiri sisi kwa kila namna. Mtu anashindwa kupambanua hili bwana bora, hili bora zaidi, hili zuri, hili zuri zaidi, mpaka siku zote anabaki katika hali ile moja. Ni ufakiri katika kufikiri, na Qur'ani anatuambia hivyo, tufikirie, tuzingatie, tuweke akilini. Lakini inakuwa ni ile business as usual, kwamba ndio tu hivyo hivyo siku zote tuko hivyo hivyo. Hapana, lazima Waislamu tubadilike. Kubadilika kwetu ndio tutabadilishiwa hali zetu na Mtume na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo tujitahidi sana kuishi katika kutenda na sio sana kutumia amali. Kutokana na wakati tutasimama hapa. Mwenyezi Mungu akitufikia, tutakuja kuzungumzia wiki ijayo ni nini maana yo. Leo tumezungumza ishara ya Mtume kwenye hizi hadithi mbili tulizosoma. Ishara yake inatuashiria sisi tuwe watu wa matendo sana na tuepuke siasa za kisheitani ambazo watu wake wanatumia hizi njia nne, wana hizi methodology nne wanazitumia kuwatia watu njaa, kuwatia watu hofu, kuwakamandi watu wa juu yao, na pia kuwabebesha mizigo ambayo hawaiwezi, ili afu baadaye anakuambia anakusaidia, anakukopesha anakukopesha anakukopesha, yeye afu baadaye mimi nitakusaidia na kupunguzia deni kidogo, lakini unipe kitu fulani. Hii ni mifumo ya kishaitani, lakini sisi ambao tunataka tufuate kamba ya Mtume swalla salam na mafunzo yake, hatupiti mapito kama haya. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu atuafikie inshallah kwa haya machache, tubadilike, tuwe watu wenye kufanyia kazi dini yetu, tuwe watu wa wai wa fikra, tufikirie jambo ambalo lenye busara zaidi. Mwenyezi Mungu atufikia wiki ijayo tutazungumza maana al-faqr munsi, nini maana ya ufakiri wenye kusahauzisha au wenye kukutoa katika mfumo wa sawasawa. Kwa hiyo machache, Mwenyezi Mungu atujalie miongoni ambao yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Allahu ta'ala a'lam. Al-Fatiha.
Amin.
Rahim. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين. اللهم يا أول الأولين ويا آخر الآخرين ويا ذا القوة المتين ويا راحم المساكين ويا أرحم الراحمين ويا سلام سلمنا المسلمين ويا سلام سلمنا والمسلمين ويا سلام سلمنا والمسلمين. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا ووفقنا بالعمل ما علمتنا برحمتك يا ارحم الراحمين. صلى الله وسلم على النبي وعلى اله وصحبه.